Inakuaje? Of course, this the movie premiere Back to Us, na kando yangu nipo na one of amazing stars from Kenya film industry. Ajitambulishe kwenu mashabiki kwa wale wanamuona mara ya kwanza. Kaka, vipi?
Poa sana, niaje?
Uko poa?
Niko fiti, labda wewe.
Wale ambao wakujui pengine ndio wanakuona mara ya kwanza, unaweza jitambulisha kwao?
Na mimi naitwa Nyakundi Isaboke. Yes.
Kenyan actor, film director, unachukua a lot of caps. Ni gani ambayo inakufit sana?
Enye tuna deal nayo at that particular moment. Ile kofia unajua ukitoka kwa nyumba, ile kofia umetoka nayo kwa nyumba ndio unakaa nayo mpaka jioni. So nikitoka nayo acting sasa hiyo ndio tunavaa siku mzima. Yes.
The film experience leo imekuwaje pale ndani? Umeionaje hiyo?
It's been a nice movie. It's a nice inaitwa romantic movie. Yeah, it's a good movie, like people should watch it bana. It's been a while since I watched movie ka hiyo. And I'm really proud of Jen and the team kwa Kenya wameachieve sana hapa hivi. So hiyo ni amazing sana na nimefurahia sana kucheki hapo. Mecheki boy wangu Quincy na acting yake always inani amazing manze. So design hiyo cast imepull hiyo shughuli pamoja. Niko amazed and I would tell anyone out there who hasn't watched the movie manze to find time wherever the movie will be put. Sijui ka itaekwa kwa website ya Avant ama mahali itaekwa, but wherever it will be put, I feel like people should like just look for it na waicheki. Yeah.
You have worked with Jennifer Gatero on several projects. Ni nini unapenda kumuhusu yeye kama director ama writer as a filmmaker? Nini unapenda sana kuhusu Jennifer Gatero?
Jen hujituma sana manzee, na hii industry yetu manzee, napendanga wase wanajituma kwa sababu it's high time even as actors we started producing, kwa sababu the industry has a really serious shortage of producers, people who make sure something is put together from scratch to finish, and the fact that Jen amehelm projects mingi sana from start to finish ni amazing, and I'm really proud of her and the team for what they are doing. But generally I feel like the industry needs more producers, so it's a challenge to people out there kama watokelezee na people should make movies and yeah, ni amazing kucheki vitu kazi zikihappen. Yeah.
In person you are one of the humble filmmakers ambao nimekutana nao, but nikiangalia una support sana talents wengine. Kwa mfano producers wakitengeneza watu wako na show unatokea. Umuhimu wa kutokea katika event kama hizi kwa nyinyi filmmakers inasaidiaje industry kwenda mbele?
I mean, art is incomplete without an audience, and the fact that I am here to watch, to experience, kwa sababu mi sijakam kama actor ama anything else. I've come as an audience, and the way Kenyans wameanza kushow up for each other, I feel like ni kitu inafaa kukua on every other thing. Like leo Starlets wanacheza Nyayo Stadium na niko sure kuna wase wameenda huko, watu walipigana huko Kasarani and people showed up. And it's high time we showed up for our artists, our sportsmen, generally our entertainers, like, because tusipo show up, who will? Yeah.
Now tuangalie safari yako ya filmmaking. You as a filmmaker, ni nini tunategemea kutoka kwako kama Nyakundi Isaboke? Mafans watarajia nini kutoka kwako?
A lot of things. Yeah, me and my team tunawakia vitu mingi sana ziko jikoni, and hopefully zita come through manze. Right now I'm just writing and in pre-production, but I'm planning napanga vitu hii mwaka, so people should stay tuned and na wangoje. But for now, make sure you watch Back to Us. Yeah.
Swali la mwisho nataka tu kupick something on you. Kati ya creating your own life and accepting your life, which is better? Which is that step in your advice mtu achukue?
Create yourself, create your identity, create who you have to be. Kwa sababu siaminingi story ati oh, it's written in stone, you are, no, like you have to create what you want, create who you want to become, show up as who you want to be, and kila kitu itakuwa tu sawa. Yeah.
So unasema wala anasema tujikubali kwanza ndio vitu zitakuwa.
Kujikubali ni must. Lazima ujiangalie vile uko, afu kutoka hapo now you make improvements on what you want kwa life yako. Yeah.
Ladies and gentlemen, Nyakundi Isaboke, one of the biggest talents from Kenya. Asante sana.
Wazi.